TV. Excellence is our signature.
Wachezaji wengi wa Kitanzania shida yao moja. Yaani yeye anakuwa na ndoto nikitoka labda Mtibwa au nikitoka Sio Mashujaa niende Simba. Akishafika anakuwa kamaliza. Lakini ukitaka uende mbali kwenye mpira wa sasa hivi, unaona mfano mzuri unao bwana, vijana wako Yanga pale unawaona.
Nani sasa?
Sasa Yanga unauliza kaka, wewe mwangalie yule Mzize watu walikuwa wanamsema.
Ndio useme mfano.
Balala Mzize tunamuona sasa hivi akiingia. Mzize anachukua ngoma na kuwekea pale pembeni, unamkuta Dube katoka kaweka, twende. Huku ukitokea huku ukisikia huyu bwana Vimvi Pacome ndo balaa kabisa, ukimsikia Max balaa, yani timu haieleweki. Kwa hiyo ndio maana anasema Balua ana mifano mizuri anachukua kule. Lakini ukiniambia huyu nani huyu Karabaka anaiga sio kina nani kule, sio kweli. Balua ana kidogo, hata mimi mwenyewe nikimchukua kwenye timu yangu kidogo anaona anaweza akaingia kwenye mfumo.
Na kwa faida yako tu ni kwamba jana Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, katika mambo ambayo ameyaongelea ni kwamba alipofika wakati wa kuiongelea Simba, miongoni mwa wachezaji ambao anawapenda sana, anawakubali kutokana na uwezo wao, alimtaja Edwin Balua.
Sasa sisi ma professional wa mpira tunajua hivi vitu. Yaani ukimwangalia tu mtu unaona huyu kwenye timu yangu akija kuna kitu ataleta. Mimi siwezi ukaniambia mtu kama Chasambi eti nimlete kwenye timu yangu atakuja kufanya shughuli gani? Wachezaji wavivu siona mimi kila siku bwana wewe nenda. Wewe tusubiri sitakuwa na mtu anatufurahisha sisi kama Skudu Makudubela. Lakini ukimweka ndani mzigo, naambia twenzetu tuna fullback ile unaona mwenyewe utulivu wa kutosha kileta ngoma Lomalisa. Lakini spidi twende turudi, twende turudi, ukienda mbili tunakuwa tukoi. Kwa hiyo tunataka watu tafu. Wewe mwenyewe mfano mzuri unaona limekuja jitu linaitwa Boka. Linakimbia pikipiki haifai.
Baleke.
Baleke mtu, sema Baleke sasa kwa mpira ambao unachezwa pale Yanga. Sisi tuna sehemu nyingi za kuwachezesha watu, tuna makombe mengi. Lakini ukiniwekea mimi Baleke na Dube, lazima Dube ataanza pale kwa sababu Dube anakupa kila kitu kuanzia chini mnaanza mpaka juu mnamalizia mambo yenu. Unaona Baleke ni mtu ambaye anaishi kwenye box.
Sawa.
Lazima utumie mifano mizuri bwana.
Sawa sawa, msianze sasa ushindani. Tuendelee tu sawa sawa Mgumba.
Kwenye kitabu. Kila siku unamwongelea mchezaji Balua peke yake bwana.
Tumalizie kuhusu Balua afu tumalize na Mwinyi.
Naam.
Kwa ujumla sasa, unataka kusema kwamba Balua atakuwa na nafasi kubwa zaidi chini ya kocha huyu Fadlu kucheza kuliko hao wengine wawili.
Tena kubwa sana. Yaani hata kama mimi yule mkuu nani yule bwana SGR hawezi kumfikia Balua.
Unasema
SGR huyo unamuita SGR?
Joshua Mutale.
Balua hatari kabisa. Hata huyu stoka wenu wa. Tatizo, lakini Balua kama ataendelea hivi anachokifanya, walimu wazungu sio wanafiki bwana. Wewe hata leo ukimfuata ule Fadlu atakwambia bwana mdogo ana kitu, tunakwenda.
Sawa bwana Mwinyi, njoo bwana tumalize hapa mjadala huu. Sawa. Bwana, kaa hapa na wewe pia utuambie kuhusiana na mjadala huu. Wengine hawa wameshazungumza. Sasa kwa kumalizia tu, mtazamaji pia wa Uba TV aweze kupata faida. We ni mtu ambaye unafuatilia soka kwa undani zaidi na kwa muda mrefu. Kwa jinsi ulivyowatazama hawa wachezaji wote watatu, na wewe unaungana na wenzio, manake wengi wamemtaja Balua kwamba ndio mchezaji kama ambavyo kocha anavyompa nafasi kwamba ni sahihi kuliko hao wengine, kuliko Karabaka pamoja na Chasambi. Na wewe unaungana nao, ingawa Ochu pale yeye alibaki na Chasambi, au wewe unaenda kwa Ochu?
Kwa jina naitwa Mwinyi Jemadari, Dr. Mifugo hapa, daktari naruhusiwa kula wagonjwa wangu. Akiwa ukiniita shabiki wa Umoja Mataifa imekaa sawa. Mimi sipo Simba wala Yanga, mimi nipo kwenye timu itakayofanya vizuri. Na nikwambie tu kwa faida yako wewe na watazamaji, mimi sio kwamba mwanasoka, mimi ni mwanamichezo. Nafikiri mara kibao wewe mwenyewe unashuhudia hadi kwenye mangumi mimi nipo. Na kuna vitu vingi tuache kwa sababu sio wakati wake. Kuhusiana na hii naweza nikawa sawa au nikawa tofauti, itategemea na vile ambavyo watu watakavyopokea. Mimi ninachokiona ni kwamba huyu kocha bado hajalipata begi la kusafiri nalo, bado anaendelea kuangalia kwa mfumo wake yupi. Jua unaweza ukaletewa mchele na huyu akapewa mchele, akapewa mafuta, tukaambiwa tuingie jikoni, kila mtu akatoa kitu ambacho kina ladha tofauti. Kwa mfano huo pia jaribu kuangalia Mgunda. Mgunda alikuwa anaondoka na mwingine tofauti na huyu kocha wa sasa hivi, kama utakuwa unanielewa. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba huyu kocha bado anajitafuta au bado anatafuta kile ambacho anakihitaji, na nasubutu kusema inawezekana ikawa vile vile anachokihitaji kocha pia hajaanza kuonyesha, ila anafanya kwa namna timu alivyoikuta na kile kinachomkabili mbele. Kwa sababu mimi ninachoamini kocha anapokwenda kwenye timu Akaikuta timu mpya na yeye akiwa mpya. Cha kwanza kabisa anatengeneza defense. Huenda ikawa sababu ya kukaba anayozungumzia ikawa ndio mwalimu anahitaji kwa sasa hivi, lakini baadaye akahitaji mtu ambaye kule mbele akawa anaenda mbio. Hiyo moja. Lakini pia kwenye mpira sasa hivi nafikiri mpira umebadilika kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na ile kwamba eti yo mpira ukijua umejua. Unaweza ukawa una uwezo mkubwa, una labda una skills, una control na kila kitu, lakini ukaja kufeli kwenye kitu cha kumsikiliza mwalimu vile vile. Wewe una control sawa na vitu vingine. Mimi naamini katika watu ambao walikuwa na control na ana uwezo wa kuchezea mpira, nikitolea mfano kwa hawa Yanga, Skudu alikuwa na uwezo mkubwa kuliko hata Mzize, lakini Skudu ameondoka, Mzize amebaki. Nikiwa na maana gani? Kuna wakati iko chakula chenyewe watu wanahitaji ladha na afya, hawahitaji kinavyonukia. Sijui kama nitakuwa naeleweka hapo.
Nakuelewa.
Kuna mtu ambaye anafanya watu tu mshangilie, lakini baada ya kushangilia tukiondoka uwanjani tunapata nini? Ndio maana nasema huyu mwalimu bado yupo kwenye kujitafuta
Sawa Mwinyi, lakini wewe ni mtu wa soka.
kwa michezo.
Yes, wa michezo. Hebu nitofautishie kati ya Karabaka, Balua na Chasambi. Yaani nataka uniambie kati ya hawa watatu kiuchezaji wao ulivyowatazama, unaona yupi ni zaidi ya wote?
Huyu Barua kwa sasa kitu ambacho nakiona faida kuu mbili. Anasaidia kuja kuokoa pale inapohitajika. Lakini pia mipira ya kutenga anapewa. Na pia ni mtu ambaye anaingia ndani. Unajua hata Yanga wenyewe pia tunapozungumzia kwa mazuri pia na wakati wa mabaya tuwaseme. Walikuwa na winga wao mmoja ikamata mpira kama kapola simu. Huwa anamuita Yesu wa Kongo. Yaani aikamata mpira kule kwenye kibendera kule. Sio? Ndio huyu namba 2 wa Simba ambaye sasa hivi yani kumtaja mimi na kwa kidogo inanisumbua kwa sababu kumsema kwenye huyu Chasambi. Ana hiyo naye kamata mpira anatofautiana na huyu Barua kwa sababu mwenzie anachomea ndani. Yeye anataka akapiga cross. Sasa hivi hiyo hakuna. Walimu wengi wanapenda ile kuwa na winga midfield. Tunapokuwa tunashambulia tunaongezeka ndani hapa. Fullback ndio tunapa hizo shughuli kama itahitajika kupiga maji. Mara nyingi naona iko hivyo. Japokuwa ualimu huo kwenye mpira ni taaluma. Sisi kama mimi naweza nikajiita kocha wa timu ya nje. Unajua timu ya nje huwa haifungwe. Aliyekosea mwenzio ndio pale pale unafanya marekebisho. Si ndio kazi yetu. Lakini tukipewa ile timu siku mbili mnatufukuza. Ila kwa nafasi yetu ya nje huko, huyu Barua ni mzuri kwa mitazamo ya nje kwa sababu tunaangalia. Na uzuri ni kwamba mimi nilianza kupenda mpira kabla ya timu. Na ndio maana mpaka dakika hii sishangilii timu moja. Msimu huu naweza nikawa huku timu hii nikaishangilia msimu ujao. Ila Azam nakuwa kudumu kwa sababu ni timu ambayo ina mchango mkubwa sana. Hata soka letu kufikia hapa. Mimi nashangaa watu kwa nini huyu Azam, hujui Azam, yani aliyofanya Azam kwenye soka hapa Tanzania engefanya Mo au engefanya GSM engeimbwa pakubwa sana. Lakini kafanya Azam vinaongelewa kidogo kidogo. Sijui kama unanielewa. Ndio maana
Kuelewa, lakini turudi tena kwa hawa wachezaji. Umemwongelea Balua lakini pia na Chasambi. Karabaka hujataja sifa zake.
Karabaka sijataja sifa sababu toka huyu mwalimu amekuja mechi zenyewe alizocheza hazifiki 5.
Lakini si ulimuona katika msimu uliopita? Yaani mimi nataka wewe
Kwa msimu uliopita nilimuona, na ndio maana nikakwambia kwamba bado mwalimu hajitafuta. Yule jamaa sio mbaya. Karabaka sio mbaya. Na ndio maana Mgunda alikuwa anasafiri. Unajua katika makocha wazawa mimi nawaheshimu, namheshimu sana Mgunda. Ila ndio naweza nikasema unatofautiana. Inawezekana ikawa mwalimu kwa anachokihitaji sasa hivi ku defense zaidi, huyu Barua akamuona maana, lakini naye Karabaka sio mbaya. Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wanatofautiana tu kubwa timu, lakini mchezaji yoyote anayekuwa katika hizi timu 16 za ligi kuu ni mzuri. Tatizo kuzingatia anachokihitaji mwalimu na kwa wakati husika. Sijui kama
kwa tunaondoka na lipi sasa? Nataka na wewe naye yes, kwa sasa.
kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi mimi naondoka na huyu nani huyu Chasambi.
Chasambi tena. Chasambi au Balua?
Kwa sasa Chasambi kwa sababu nimekwambia hivi, huyu Barua, huyu mwalimu kwa sababu anahitaji mtu akuja kuzuia naye. Sawa? Chasambi yupo kwenye sifa mfumo ambao nitaka kutengeneza mimi kichwani sasa, kama mimi kocha wa timu ya nje ambayo haifungwi. Nitaondoka na Chasambi kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo mimi naona anavyo, japokuwa anakimbilia kule kwenye kona kule. Sawa? Unajua mimi nataka nikwambia hakuna binadamu wa nyongeza, hata yule sio mchezaji wa nyongeza. Ila mfumo tu wa huyu mwalimu na mazoezini sijui kama msikivu kiasi gani. Sijui kama nitakuwa naeleweka. Lakini mimi kwangu Chasambi.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Na mtazamaji wa Uba TV, bila shaka umepata madini, umeelewa, umesikia kulingana na kile ambacho wadau katika kijiwe hichi cha Pita Usemwe Magomeni gereji hapa karibu na kota hizi za Magomeni. Wamechambua vizuri kabisa na kila mmoja akatoa mtazamo wake, ingawa wengi wamekuwa wakimwongelea kwamba Edwin Balua ndio bora zaidi kuliko hao wenzie wawili, kwa maana Saleh Karabaka pamoja na Ladack Chasambi. Lakini kwa yote ni kwamba kocha Fadlu yeye ndio anafahamu zaidi kwa sababu yeye ndiye kocha na amekuwa akimtumia sana Balua, lakini mitazamo ya watu pia huwa haipingwi kwa sababu nao wanatoa maoni kwa kile ambacho wanachokiona. Na wewe pia mtazamaji, kama una maoni bila shaka basi unaweza ukatoa maoni yako kwenye YouTube channel yetu ya UBA TV, au pia unaweza ukalike kwa kile ambacho ulichokiona hapa, mazungumzo haya umeyapenda, basi unaweza ukalike katika YouTube channel yetu ya UBA TV. Jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameron. Nikwambie tu kwamba tuonane tena hadi wakati mwingine.
UBA TV, excellence is our signature.